Serikali ya Kenya Kwanza iliingia mamlakani huku ikiwa imetoa ahadi kadhaa kwa wananchi, ikiwemo utekelezaji wa huduma za afya kwa wote. Miaka mitatu baadaye, serikali ya Rais William Ruto inakabiliana na changamoto za utekelezaji wa mamlaka ya afya ya kijamii inayosimamia hazina ya afya ya umma nchini. Kama anavyotuarifu Brenda Wanga, mpango huu umeshuhudia panda shuka si haba.
That we will have a universal health insurance that will make sure.
Ilikuwa mojawapo ya ahadi kuu alizotoa mgombea urais wa wakati huo William Ruto kwa Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022. Na alipoteuliwa rais akaahidi kuzingatia afya ya Wakenya katika ajenda yake ya bottom up. Mageuzi katika sekta ya afya yalikusudia kuacha mfumo wa malipo ya moja kwa moja na kuanza matumizi ya mfumo mpana wa kinga ya magonjwa.
Watu wachache ndio wanaweza kwenda hospitali, wale wengine afanye harambee, auze ng'ombe, auze mali ndio apate matibabu. Ndio tukasema lazima tuwe na usawa hii Kenya.
Hatua ya kwanza ya serikali ilikuwa kubadilisha mifumo ya afya iliyokuwepo. Bima ya kitaifa ya NHIF ilifutiliwa mbali na badala yake serikali ikaanzisha mamlaka ya afya ya kijamii SHA inayosimamia hazina tatu tofauti: hazina ya afya ya msingi, bima ya afya ya kijamii SHIF na hazina ya dharura na magonjwa sugu na mahututi. Lakini safari ya huduma za afya kwa wote imekumbwa na changamoto si haba. Mabadiliko kutoka NHIF hadi SHA yamekumbwa na mivutano kadha wa kadha. Kesi ziliwasilishwa mahakamani, kucheleweshwa kuanzishwa kwake, mbali na masuala kuibuka kuhusu uhalali wa makato ya asilimia 2.75 ya kufadhili SHIF. Na hata baada ya vikwazo vya kisheria kuondolewa, hitilafu za kiufundi katika usajili wa wanachama haswa kutoka sekta isiyo rasmi zilikuwepo. Sasa katika mwaka wake wa pili, huduma hizo chini ya SHA bado zinakabiliwa na matatizo zaidi. Mbali na ukosefu wa fedha za kutosha, mpango huu pia unakumbwa na upungufu mkubwa wa wahudumu wa afya wanaohitajika kufanikisha huduma za afya kwa wote nchini. Maswali pia yameibuka kuhusu utaratibu na uhalali wa malipo yanayopewa hospitali kwa huduma zilizotolewa.
Hii SHA inafanya kazi. Sasa si nyinyi ndio people, watu wanafikiri ni sisi tunasema.
Hata hivyo, madai ya ufisadi yameanza kuigubika SHA huku shinikizo likiongezeka la kutaka uwajibikaji kuhusu matumizi ya fedha za umma. Kufuatia hali hiyo, karibu vituo 100 vya afya vinavyodaiwa kupanga kuiba fedha za SHA vimefungwa huku serikali